Dokta, furaha ni kubwa bwana, baada ya ushindi leo. Mlikuwa mnasubiri kwa hamu kwa kile ambacho kimetokea, ama ndo furaha hiyo?
Happy Valentine Day. Bwana, leo wachezaji wa klabu ya Simba wametupa happy Valentine. Wow.
Ni zawadi hiyo.
Wow. Unasema ni is a miracle gift ambao wameweza kutuzawadia. Ni surprise day. Mpira ambao umepigwa leo kwa mara ya mwisho nimeuona mwaka 1998 wakati niko mtoto, ilikuwa mwaka 94, ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia, ilikuwa ni Ufaransa. Zinedine Zidane alikuwa anatamba katikati akiwa anacheza kama side namba 10. Mara ya mwisho mpira unaona. Lakini pia soka kama hili sasamba nimeliona, ilikuwa ni mwaka 2010, ilikuwa ni fainali ya World Cup pale South Africa. Dr. Mo ilikuwepo baada ya kushinda bahati nasibu na Coca-Cola pale South Africa. Una nzuri, ilikuwa ni Uholanzi na Spain kama nakumbuka. David Villa, Iniesta, fundi wa mpira akifundisha watu na kucheza mpira kuna soka pale South Africa kwenye World Cup. Ndio mara ya mwisho nimeona soka hilo. Leo Steve Barker kikosi chake akiwa na mshambuliaji hatari ambaye mimi nisema huyu ni new star in town, Anicet Oura, mchezaji ambaye anatembea na password ya kila mlango. Kama ni gereza Guantanamo, wewe ni mfungwa wa gereza la Guantanamo, basi Anicet Oura is a proper key to unlock the door ili waweze kupita. Anicet Oura anacheza huku anaelekeza, anafundisha, ni kama profesa of medicine ndani ya chuo kikuu, ndani ya lecture room, akitoa shule namna gani ambavyo cardiovascular system inafanya kazi. Wow, Anicet Oura is a proper player ndani ya klabu ya Simba. Ni usajili ambao mwenyekiti klabu wa Simba Murtaza Mangungu amefanikisha usajili huo kumsajili Anicet Oura. Lakini angalia mchezaji Enos Jospin Liomba. Wow, first touch yake brother. Hii Simba asali na maziwa ndio Simba ile ambayo ya Dr. Mo na wenzie tulikuwa tunapiga kelele. Leo mwenyekiti wa klabu ameamua kutengeneza Simba ambayo kila mmoja ana appreciate. Eh bana, nisongee sana. Kuna mwanachama mwenzetu kwa timu hii inayofaa vizuri.
Usongee?
Kuna shabiki mwenzetu ni maarufu, ni mwanachama wa klabu ya Simba, ni shabiki maarufu na ni mwanachama wa siku nyingi wa klabu ya Simba. Amesema kwa Simba hii asali na maziwa lazima atoe sadaka au zawadi kwa mwenyekiti, haiwezekani.
Akupe wewe peke yako?
Hapana, nipe mimi hapa mwenyekiti, Dangote karibu. Huyu bwana karibu sana.
Habari zenu jamani. Kwa majina naitwa Samini Dangote. Mimi bwana namshukuru sana Mangungu. Yaani nipo hapa kwa sababu swala langu moja tu, kumpa zawadi Mheshimiwa Mangungu kwa sababu alivyotengenezea Simba yetu. Kwa sababu wengi wanaongea baada ya kuwa pamoja na hawa, mara idu chawa, mara nini, mara nini, umeelewa bwana? Mimi nimesema hapana. Nimeangalia ufanyaji wa kazi wa Mangungu, nimeridhika nao 100%. Sasa basi, na watuma nyewe waandishi wa habari wote hapa, wote mumwambie Mangungu siku gani ambao ana nafasi na nyie mupo, sina kikubwa na milioni 5 kwake nimletee na nyie wote mkiwepo.
Acha bwana.
Na milioni 5 kwake mimi Samiri Dangote na milioni 5 kwake. Asante Mangungu kwa kutengeneza hiki kikosi. Hii fedha nitaitoa mbele ya waandishi wa habari nyie. Yeye ndio aseme siku gani mimi huyu bwana akimtafuta atanipata mimi. Tuje popote tulipo tumpe zawadi. Basi nimemaliza. Ni hilo tu kumpa shukrani mzee wangu. Sasa hivi Simba yangu ile kampa tena naiona. Yaani naridhika, naangalia mpira na tabasamu, na furahi, na kunywa maji yanashuka, na nenepa.
Unanenepa.
Nilikuwa kwenye diet leo kitambi kimetoka. Yaani nipo kwenye diet, sili usiku, sili mchana, na kunywa tu asubuhi chai, sasa hivi kitambi kimetoka Simba yangu. Nani na enjoy. Mimi nadhani ni hayo tu, sina maneno mengi. Maneno mengine kamaliza mwenyekiti wangu hapa.
Bana, hayo ni baadhi ya matunda ya uongozi wa klabu ya Simba kwa kuinyosha timu na kuiboresha timu. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka ya asali na maziwa. Mpira sasamba, ukikaa unakula Big E au unakula popcorn, soka inashuka, inapigwa sambusa. Unaona hata goli ambalo limepatikana la klabu ya Simba ilikuwa ni build up phase, imeanzia kwanza nyuma, progression phase, kuna attacking phase, eneo la katikati kwenda mbele, then ndio kuja kupata bonge moja ya goli ambalo anafunga Anicet Oura. Maana unaona ni goli sio la kubahatisha. Watu hawa wamekaa darasani kwenye training ground pale Mo Simba Arena, wamefundishwa mpira wakaelewa, wakafanyia digestion, wakadigest Then wanakuja kutohoa ndani ya nini? Ndani ya uwanja wa mechi. Na to me leo kwangu ndio ilikuwa the best game ambayo Simba amecheza forever katika msimu huu wa mwaka 2025-26. Niseme tu tuna kikosi bora, na hii ni message ya tarehe 1 mwezi wa 3. Niwaambie tu uongozi wa Simba, bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wetu Mangungu, mwenyekiti wa bodi Magoli, watukabidhi hii game ya tarehe 1 mwezi wa 3. Tupeni influencers game. Narudia tena, hii game uongozi wa Simba, tupeni influencers tuwafunge Yanga. Si password ya kufunga Yanga tunayo. Yanga hatoki na Libasse Gueye yuko benchi pale. Abraham Morris mzee wa auto kama Luka Modric, apige anapiga, haende naenda. Na mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mwalimu ni zaidi ya Berbatov Dimitar kuna eneo la attacking phase. Unanielewa vizuri? Na mtu mmoja anaitwa Kasari Jibra Mamadu kwenye milingoti mitatu. Huyo adaka zaidi ya Seva brother, ni zaidi ya nyani. Anaweza kuokoa michomo. Umeona seva tatu za hatari ameweza kuokoa. Lakini mbali ya yote, una mtu kama Anicet Oura ambaye anaanzia kushoto kama inverted wing au orthodox player, lakini una mtu kama Rian Pascal Sawa. Hivi hawa Yanga watoka wapi babu? Tunawakosea wapi? Password ya Yanga tunayo. Tarehe 1 mwezi wa 3, klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi, tunaomba hii mechi tupeni influencer, tuwafunze Yanga, tuwapige kono la nyani.
Swala kusubiri na kuona Dr. Mo.
Brother, na kuapia wawahi mtume wa Mungu. Mimi Mwanza siondoki, nakaa Mwanza, nitoka Mwanza na kwenda kwetu Kigoma kwa ajili ya dabi. Nikirudi watukabidhi timu, nikifungwa mimi nikafungwa jela. Yaani mechi ya Simba na Yanga wakitupa game huyo viongozi, alafu tukafungwa, mimi wanafunga jela miaka 30.
Nashukuru sana.
Kila heri.
Yaani nipo kwenye dawati sili usiku, sili mchana na kunywa tu asubuhi chai, sasa kitambi kimetoka Simba yangu. Nani na enjoy. Mimi nadhani ni hayo tu, sina maneno mengi. Maneno mengine kama mwenyekiti wangu hapa.
Bana, hayo ni baadhi ya matunda ya uongozi wa klabu ya Simba kwa kuinyosha timu na kuiboresha timu. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka ya asali na maziwa. Mpira sasamba, ukikaa unakula Big E au unakula popcorn, soka inashuka, inapigwa sambusa. Unaona hata goli ambalo limepatikana la klabu ya Simba ilikuwa ni build up phase, imeanzia kwanza nyuma, progression phase, kuna attacking phase, eneo la katikati kwenda mbele, then ndio kuja kupata bonge moja ya goli ambalo anafunga Anicet Oura. Maana unaona ni goli sio la kubahatisha. Watu hawa wamekaa darasani kwenye training ground pale Mo Simba Arena, wamefundishwa mpira wakaelewa, wakafanyia digestion, wakadigest, then wanakuja kutohoa ndani ya nini? Ndani ya uwanja wa mechi. Na to me leo kwangu ndio ilikuwa the best game ambayo Simba amecheza forever katika msimu huu wa mwaka 2025-26. Niseme tu tuna kikosi bora, na hii ni message ya tarehe 1 mwezi wa 3. Niwaambie tu uongozi wa Simba, bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wetu Mangungu, mwenyekiti wa bodi Magoli, watukabidhi hii game ya tarehe 1 mwezi wa 3. Tupeni influencers game. Narudia tena, hii game uongozi wa Simba, tupeni influencers tuwafunge Yanga. Si password ya kufunga Yanga tunayo. Yanga hatoki na Libasse Gueye yuko benchi pale. Abraham Morris mzee wa auto kama Luka Modric, apige anapiga, haende naenda. Na mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mwalimu ni zaidi ya Berbatov Dimitar kuna eneo la attacking phase. Unanielewa vizuri? Na mtu mmoja anaitwa Kasari Jibra Mamadu kwenye milingoti mitatu. Huyo adaka zaidi ya Seva brother, ni zaidi ya nyani. Anaweza kuokoa michomo. Umeona seva tatu za hatari ameweza kuokoa. Lakini mbali ya yote, una mtu kama Anicet Oura ambaye anaanzia kushoto kama inverted wing au orthodox player, lakini una mtu kama Rian Pascal Sawa. Hivi hawa Yanga watoka wapi babu? Tunawakosea wapi? Password ya Yanga tunayo. Tarehe 1 mwezi wa 3, klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi, tunaomba hii mechi tupeni influencer, tuwafunze Yanga, tuwapige kono la nyani.
Swala kusubiri na kuona Dr. Mo.
Brother, na kuapia wawahi mtume wa Mungu. Mimi Mwanza siondoki, nakaa Mwanza, nitoka Mwanza na kwenda kwetu Kigoma kwa ajili ya dabi. Nikirudi watukabidhi timu, nikifungwa mimi nikafungwa jela. Yaani mechi ya Simba na Yanga wakitupa game huyo viongozi, alafu tukafungwa, mimi wanafunga jela miaka 30.
Nashukuru sana.
Kila heri.